Awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima ya wote kwa pamoja leo kujumuika hapa na kwa pamoja kujumuika na masuperwoman hawa kusherehekea ama kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali nzima ya awamu ya tano kwa namna inavyozidi kuwa mfano bora kwa kuwainua na kuwawezesha wanawake nchini kufikia ndoto mbalimbali. Hili limedhihirishwa wazi na vielelezo kadhaa, baadhi yake ikiwemo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi kuwa na makamu wa kwanza wa rais mwanamke ambaye ni wewe mama yetu, Mama Samia Suluhu. Aidha, kielelezo kingine ni namna serikali inavyowajali wanawake ambao hawajafikiwa na fursa ya kiuchumi kwa kutenga 10% ya mapato kwa kila halmashauri ya nchi kwa ajili ya kutoa mikopo ya ujasiriamali kwa wanamama dada zetu hawa kila kona ya nchi. Hakika hili ni jambo la kupongezwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kutambua thamani na nguvu ya uwezo wa wanawake katika jamii, taifa, sisi kama Wasafi Media tumeamua kushiriki maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani kwa kuja na kampeni ya Superwoman. Kampeni ambayo imekuwa chachu kwa kuwawezesha na kusaidia kuibua maelfu ya wanawake wa mfano katika jamii, ambao kupitia platform hii na jitihada zao wameweza sio tu kufikia ndoto zao bali hata kuwasaidia wengine kufikia ndoto zao na kwa pamoja kuendelea kujenga jamii bora yenye kujali haki na usawa na maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuahidi tu kwamba taasisi ya Wasafi itaendelea kushirikiana na serikali katika kuenzi na kuthamini utu, nguvu na uwezo na thamani ya mwanamke katika jamii kwa kuwapatia wanawake wote fursa inayostahili ili kuhakikisha wanawake wote nchini wanafikia ndoto zao kimaisha.
Kilema hata kama elimu